Bana, asante sana kwa ambao unaifuatilia ENewz muda huu on EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam, of course, bonge moja la show ambalo linakupa habari tofauti za burudani nje na ndani ya Tanzania. Asante sana pia kwa TTCL kupitia Generation T Solved na mashavu yote ambao anatupa kwenye kipindi this time. Of course, usikose story tofauti za burudani kutoka hapa Tanzania ambao zinahusu mastaa ambao wewe unapenda pia kuwafuatilia kutoka hapa Bongo, Bongo Tanzania. Right? Yeah man. Shamsa Ford na Chidi Mapenzi bado wapo kwenye headline. Wewe ambao unamfuatilia Shamsa, wewe ambao unamfuatilia Chidi Mapenzi, hivi unafahamu walikutana kutanaje? Unajua ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka kikapelekea watu wawili kuongea?
Mwanaume haibiwi, mwanaume anaenda tu, na mimi wa kwangu haibiwi kwa sababu anajua alipotulia.
Basi hiyo story Shamsa Ford amefunguka in deep zaidi kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Bana Lamar kupitia record label yake ya Fish Crab amekuwa missing in action katika Bongo Flava. Ni kitu gani ambacho Homeboy yuko tayari kukifanya ili kuirudisha au kuiboost zaidi Fish Crab?
Kurekodi tuna rekodi, lakini kuachia tracks na hatujaachia.
Hiyo story pia tunayo kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Mo Music ana la kusema kuhusiana na kundi lao la wazawa ambao pia msanii wa Bongo Flava unaweza kumuita Prince au unaweza kumuita Heir to the Throne, namzungumzia Baraka the Prince alikuwepo kwenye kundi hilo. Je, kitu gani kilipelekea kundi hilo kuvunjika?
Kuna wimbo unaitwa So Fine.
So far.
So Fine, So Fine. Ambao ule wimbo ulikuwa ni wa Tinok Melody na Baraka akawa amefanya kama kuna nili kuchukua.
Kuna tetesi kwamba Baraka aliiba wimbo. Hiyo story pia tunayo kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Ni time ya KKM. You spend like 30 to 20% of your time ndani ya masaa 24 kwenye simu yako. Wewe ni miongoni mwa watu ambao unapenda kuwepo kwenye simu yako all the time na kufuatilia ni kitu gani ambacho kina trend kwenye mazingira yako, right? Basi KKM inakuhusu kwa namna moja ama nyingine. Leo kwenye KKM na video mbili, right? Anza na hii video ya kwanza. Hao madogo bana kutoka Bongo wameiga kile kituko cha Basket Mouth kutoka South Africa, kutoka Nigeria, cha kuzungumzia mambo mawili, na haya mambo mawili yakitokea, je, jambo moja likitokea, kitu gani ambacho kitatokea? Waangalia wadogo, wanafurahisha sana.
Katika dunia kuna mambo haya Uzaliwe mwanaume ama mwanamke.
Mawili hayo.
Ukizaliwa mwanaume hakuna tabu hapo, lakini ukizaliwa mwanamke kuna mambo haya Usome shule ama usisome shule.
mawili. Ndio.
Ukisoma shule hakutakuwa na tabu hapo, lakini usiposoma shule kuna mambo haya Ubaki nyumbani ama ufanye kazi za ndani.
mawili.
Ukibaki nyumbani hakuna tabu hapo, lakini ukifanya kazi za ndani kuna mambo haya Labda bosi akutongoze ama asikutongoze.
mawili.
Asipokutongoza hakuna taabu hapo, lakini akikutongoza kuna mambo haya
mawili. Mawili.
Atembee na wewe asikupe mimba ama akupe mimba. Asipokupa mimba hakuna taabu hapo, lakini akikupa mimba kuna mambo haya
mawili.
Mke wake akupiga akuumize ama akuue. Akikuumiza hakuna taabu hapo, lakini akikuua kuna mambo haya Inaweza ufikie peponi ama motoni.
mawili.
KKM ya pili inamhusu dogo, of course ana majibu fulani hivi machafu, naweza nikasema haswa kwa watu ambao wana miili mikubwa au wanene au vibonge. Anaulizwa hivi, kati ya huyu hapa na huyu hapa nani mnene? Movie lenyewe ndo linaanza ili hapa.
At me. Am I getting fat?
No. You are not getting fat. You're already fat.
Come on, go to your house. I'm not getting fat. I'm only adding flesh.
Yes, fat flesh.
Look at this little girl. Do you know what it means to be fat?
See, auntie, I know 5 fat people in this compound, and you're 3 of them.
Chineke me.
You better start drinking Slim Tea.
Yes, I always gotta put a smile on your face. That's how I do it kwenye KKM. Lakini pia ENewz, we have to throw back. We gotta throw back. So, turudi nyuma na kuangalia zile story mob ambazo zilikuwa ni kubwa kwenye siku kama leo katika habari za burudani, kama ambavyo Kaka Rabbit Sungura kutoka Kenya anasema kubwa.
In ENewz Short Back. Ni mwaka mmoja sasa tangu mama mzazi wa msanii Aslay Ishaka aka Dogo Aslay Bi Moza kufariki dunia. Alfajiri ya Septemba 15 mwaka 2015, Bi Moza Muhammad aliaga dunia katika hospitali ya Temeke alikokuwa amelazwa. Kilichosikitisha zaidi ni pale matapeli wa mjini walipotaka kutumia msiba huu kujinufaisha, wakifungua akaunti feki katika mitandao ya kijamii na kuipa jina la msanii mwingine wa Yamoto Band, Enoch Bella, na kuanza kuomba kutumiwa michango ya rambirambi, wakiweka namba za simu za kukusanya michango hiyo. Asubuhi ya leo, katika kumbukumbu ya mwaka mmoja wa kifo cha mama yake, Aslay aliandika ujumbe usemao: leo umetimiza mwaka mmoja mama yangu. Tarehe kama ya leo uliondoka duniani na kuniachia maisha mapya yenye stori mpya na mawazo mapya ya kila muda, na kukumbuka sana mama yangu. Uliacha malezi yako tu kwangu. Duniani hakuna kama wewe na hatotokea milele. Mungu akulaze pema peponi Moza wangu. Amen. In ENewz Short Back, Jamal.
Yes, bado endelea kuitazama ENewz ya EastAfricaTV, na kama ambavyo nimekufahamisha jana kwamba tayari wasanii ambao wangependa kupendekeza kazi zao ziwepo kwenye tuzo za EATV wameshaanza kuchukua fomu zao. Wengine wamekuja hapa EastAfricaTV huko Industrial Area Mikocheni, lakini pia wengine wameingia kwenye tovuti ya EATV ambao ni www.eatv.tv/awards, as in www.eatv.tv/awards ya AWARDS. Moja kwa moja unapoingia kwenye hiyo link unaenda kuzipata zile form zote, unazidownload na kuzijaza fomu hizo. It's very very simple. Ila cha msingi cha kufahamu ni kwamba ni muhimu sana uwe umeshajiandikisha kwenye baraza lako la sanaa la nchi yako, ambao hapa Bongo ni BASATA, unatambulika kama msanii kwenye nchi yako ili uweze kushiriki kwenye EATV Awards. So msanii jiandikishe, alafu shiriki kwenye tuzo. Sawa? Fresh. Ni time ya story kutoka Bongo katika habari za burudani leo kwenye ENewz. Shamsa Ford na Chidi Mapenzi bado wanang'ara kwenye vichwa vya habari mwanabara, na this time kwenye ENewz tunataka tukufahamishe wewe shabiki wa ukweli wa Shamsa Ford jinsi gani alikutana na mume wake, namzungumzia Chidi Mapenzi. Mimi za chini chini tu ambazo nimezipata baada ya kusikia hii story ni kwamba eti mchuzi ulihusika kwenye watu hawa wawili kuanza hata kuongea, hata kuwa na ile convo ya kwanza. So hii hapa story kamili.
Nakumbuka nilikujaga hapa nilikuwa na rafiki yangu, tulikuja hapa Meridian kwa tunakula. Kwa katika kula mimi bahati mbaya chakula yake kanimwagikia kwenye nguo. Kwa hiyo I was like, acha niingie hapa dukani nitafute nguo ya kuvaa. Kwa ndo the first day Mungu alikuwa ananionyesha mume wangu. Kwa hiyo nikachukua nguo nikajaribu, lakini huwezi amini kulikuwa kuna sign yote ya mapenzi kati ya mimi na yeye, na alinichangamkia vizuri tu, karibu Shamsa, sijui nini, napenda kazi zako, nikamwambia asante. Nikachagua nguo vizuri, nikalipa, huyo nikaondoka. Kwa hiyo ile ilikuwa ni one of the connection kwa maana watu ambao tayari tushaikutana. Kwa hiyo tukikutana tunasalimiana hivyo mpaka baadaye tukaja kuwa wachumba, sasa hivi ni mume wangu. Kwa hiyo ni jinsi nilivyokuwa nimekutana na mume wangu.
Vipi maisha yako ya kabla hujaolewa na sasa hivi ndani ya ndoa?
Maisha mara ya kwanza yalikuwa ni maisha ya ufree sana, ambapo mtu unaweza kutoka nyumbani kwako muda wote, sehemu yote unajisikia kwenda, unaenda, muda mwingi uko na marafiki, uko na nini, lakini tangu nimeolewa kuna vitu vingi sana ambavyo mimi mwenyewe kiakili nimeamua tu kuviacha na kuwa kama mke. Mfano, ufree sina, ninapotoka nitoke for a reason, lakini sio tunatoka kama kipindi kile unaenda tu unakula bata unarudi, no, no. Kwa kuna ufree ambao nimeuacha, kuna vitu vingi ambazo nimeviacha na kuwa mke.
Yes, kama ambavyo unafahamu kwamba couples maarufu wanapoingia kwenye ndoa kwa namna moja ama nyingine, mmoja anamconvince mwenzake aingie kwenye kazi zake. Umeona bana, Will Smith anaweza kumtupia Jada Pinkett kwenye movie na issue zingine kama hizo. Kanye anaweza kumtupia Kim Kardashian kwenye video yake ya ngoma yake na issue zingine kama hizo. So Shamsa Ford ana la kusema, je, naye pia atampa labda kolabo Chidi Mapenzi kwenye filamu? Lakini pia baada naweza nikasema wiki chache ndani ya ndoa, je, Ndoa imembadilisha vipi? Imembadilisha vipi asilimia labda ndogo tu ya maisha yake?
Mimi bado nafanya kazi zangu kama kawaida, mimi ni Bongo Movie msanii, kazi yangu iko pale pale na mume wangu anaielewa na ananisupport kupitiliza, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hamna kitu chochote kilichobadilika.
Yes, bado tuendelea na ENewz ya EastAfricaTV. Nazidi kukumbusha kwamba unaweza kaingia kwa sasa kwenye tovuti ya www.eatv.tv/awards kama wewe ni msanii ambaye tayari umeshajisajili na BASATA kuweza kupata fomu yako kwa ajili ya kupendekeza kazi zako ziingie kwenye tuzo za EATV. Yes, nimeipatia tuzo za EATV. Anyway, hii ni ENewz na asante sana kwa TTCL ambao kwa sasa pia wanasogeza huduma zao za kupata habari kirahisi kwenye simu yako kupitia T-TV. Moja kwa moja unaangalia TV za ndani na nje ya Tanzania kwa shilingi 800 kwa siku, shilingi 3000 kwa wiki na shilingi 8000 kwa mwezi mzima. It's very simple. Ingia kwenye tovuti ya TTCL ambayo ni www.ttcl.co.tz kusubscribe kwenye hii huduma. Kumbuka kwamba pia unaponunua line ya TTCL kwa shilingi 3000 tu, moja kwa moja unapata GB 5 ambazo unazitumia ndani ya wiki nzima. TTCL wametisha. Lamar ni miongoni mwa wasanii lakini pia maproducer wakubwa wa Bongo Flava hapa Tanzania. Umeona bana, baada ya kutengeneza muziki kwa muda mrefu, pia Lamar mwenyewe alianza kusikia kwenye baadhi ya collaborations, lakini pia Lamar alipata umaarufu mkubwa kwa sababu kila ngoma ambayo alikuwa anatengeneza kabla video yake haijaanza alikuwa anaonekana yeye mwenyewe Lamar, afu anatoa zile shout out za studio yake, alafu ndo video linaanza. So of course Lamar tunamfahamu kama miongoni mwa watayarishaji wakubwa wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Kupitia ENewz ya EastAfricaTV hivi karibuni tumezungumza naye kuhusiana na yeye kuongeza nguvu kazi kwenye lebo yake ya Fish Club kutokana na kwamba kwa sasa imekuwa haisikiki au imekaa mbali kidogo na headlines za Bongo Flava. Je, ana mpango wa kuongeza maproducer au umeona bana ma sound engineer na watu kama hao ili wampe support zaidi kwenye kazi zake? Alikuwa na haya ya kusema.
Yeah, kuna producers wawili tayari ambao wanatakiwa, tuko kwenye maongezi sasa hivi. Kwa sababu mimi sina muda sana wa kukaa studio. Nitasign producers wawili ambao watakuwa wanafanya kazi za pale studio. Ndio tupo kwenye maongezi, within this week tutakuwa tumekamilisha. Alafu mimi nitakuwa nafanya finals tu, wao watafanya production, mimi nitakuwa nasikiliza, labda kufanya final touches, labda hapa kurekebisha hivi. Vitu kama
Okay. Na nadhani italeta ufanisi kidogo ndani ya Fish Club, sio?
yeah, italeta tofauti kwa sababu kutakuwa kuna watu watatu tofauti ambao wanafanya kitu kimoja, lakini kila mtu na ladha yake. So italeta different taste ya mziki, na pia kwa sababu sasa hivi inabidi tuwape support upcoming producers, upcoming artists. Inabidi tukubali kwamba kuna vichwa vipya vinakuja, kwa hivyo uwape exposure wale waweze kuendeleza ule mziki pia.
Kama unafahamu, lebo kubwa kama lebo ya Lamar naizungumzia Fish Club ni lebo ambazo zinakuwa zinamiliki wasanii na wasanii hawa wanapewa support kubwa na lebo hiyo. At the same time pia kama wasanii hawapo kwenye hiyo lebo, ina maana kuna kitu ambacho kinabidi kifanyike hapa katikati ili lebo iweze kusimamia wasanii. Tumezungumza na Lamar kama milango ipo wazi, umeona bana, kwa yeye kuruhusu wawekezaji, watu waje wa invest ili lebo hiyo iweze kutoa wasanii kutoka kwenye record lebo hiyo na mkwanja uingie. Lamar anajibu hilo.
So mimi tu nifanye kila kitu niweze kupata mtu ambaye ataweza kusimamia, ku distribute, waweze kwenda kushoot music video ambayo itaweza kuendana na wakati wa sasa hivi, kwa sababu music video sasa hivi zinahitaji budget kubwa sana kuinvest, wardrobe, sijui director mkali, inahitaji pesa nyingi. Yani naweza nikasema ni pesa nyingi ambayo yani sio ifanye kwa kujaribu, ufanye kwamba iweze kui maintain ile status. Records kila siku zipo, lakini sasa jinsi ya kuzitoa zile records, kwa sababu utaachia nyimbo, okay, itapata airplay, lakini haitopata airplay ambayo inaendana na wakati huu wa sasa hivi, kwa sababu muziki sasa hivi umekuwa ni biashara. Kwa hiyo lazima ufanye marketing ya ile product yako vizuri ili iweze kuwafikia watu tofauti.
Yes, bana, basi nenda ni bonge moja la ngoma ambalo aliimba star wa Bongo Flava, namzungumzia Mo Music ambaye awali alikuwepo chini ya kundi la Wazawa. Wazawa alikuwa ni kundi ambalo lilikuwa la wasanii kutoka Mwanza, Baraka the Prince, Tinox pamoja na Mo Music. Tumezungumza naye basic kuhusiana na kitu gani ambacho kilipelekea kundi la Wazawa kuvunjika na kuhusu Baraka the Prince kuiba wimbo wa memba wa kundi hilo, namzungumzia Tinox. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa muziki Bongo Flava utakumbuka rekodi hiyo ilikuwa inaitwa So Fine, au unaweza kusema Baby You're So Fine. So kupitia ENewz tuko na Mo Music, ana haya ya kusema.
Ule wimbo ulikuwa ni wa Tinox Melody na Baraka akawa amefanya kama kuna nili kuchukua, ambapo tulikuwa kwenye studio moja inaitwa Vunja Records kipindi hicho. Nafikiri ni studio ambayo mimi nilipita, Baraka alipita na Tinox alipita. Kwa hiyo sijui nini kilitokea pale, sitaki kuingia ndani, lakini ugomvi ulianzia kule kwanza kutafutana na vitu kama hivyo, lakini kwenye kundi, kwenye tulipokuja kutengeneza Wazawa na kila mtu akawa ameshafahamiana vizuri, sidhani kama ile ilikuwa ni story kutoa muungano wetu tena, lakini nafikiri ni element za kipindi kile cha nyuma ndo ilikuja kuleta utafaruku baina yao wawili.
Pengine pasingekuwa na tatizo hilo, kundi tungeliona linafanya vizuri mpaka sasa hivi.
Sijajua, lakini kila mtu alikuwa na mapungufu, unajua kila mtu ana mapungufu yake, unajua. Lakini mpaka sasa hivi mimi nafikiri ile kuweza kumeguka vile ndo kulifanya kila mtu tena awe na hasira, ndo maana ukaja ukamsikia Mo Music, kwa sababu Baraka yeye alianza kuwa Baraka the Prince kimwanza Mwanza, lakini mimi nimekuja kuwa Mo Music kitaifa kabla ya Baraka kuja kuwa hapa na nili. Kwa hiyo yeye alianza kuwa kwanza kumwanzo katika ile kimwanza mwa Rock City. Baada ya hapo mimi ndo nikaja tena kuwa Mo Music ambao nilikuja ku take over kitaifa, and then Baraka ndo akaja tena. Kwa hiyo nafikiri ile changamoto zile ndo zilisababisha kuwa kila mtu kuwa na hasira sana kuweza kutengeza kila mtu njia yake.
Mwenzako nishalewa, mwenzako nishalewa, mwenzako nishalewa.
Unajua kuishi na mtu inategemea uvumilivu hali ya juu. Mpaka sasa hivi naweza kukuambia kwamba mimi naweza nikawa na akili fulani na wewe au kuna mmoja akawa anaona yuko bora kuliko mwingine, au mwingine akawa akalewa na umaarufu. Unajua kuna ile kwamba mimi najulikana kuliko fulani, mimi najulikana kuliko nyinyi kwenye kundi, mimi ni fulani. Ikishakuwepo hiyo tu kwenye kundi, mimi nafikiri inakuwa. Lakini kwa hiyo mimi mpaka nitakapoendelea huko mbali, lakini nitakuwa nafanya tu kama collaboration na nitabaki kuwa kama solo artist.
Nipe lote nilinge hadi furaha yangu majogo, kutwa macho silali, mwendo mbuzi mikondo ya nini zizi nini juta, furaha yangu mabebe ni wewe.
Oyo, ni time ya cheche, of course, ni time ya cheche, wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa Zuku, Rumba, Taarab, dance. We don't care, man. We're all over the place when it comes to cheche. This time tumeenda kwenye HIP HOP, au sio? Sinza Star Mansuri yupo leo kwenye cheche. Lazima watu wataongelea t-shirt kubwa. I'm just kidding, man. But anyway, Mansuri kwenye cheche.
Got my own flow, nimeshashika usukani kwenye hardcore. Kina kirefu mimi ni gangster ni hustler. Maricho status and the wrong king ni bachelor.
Mansuri namfahamu, ni mtu ambaye uko peace sana, tunajichanganya naye mtaani nini, mtu akukaa kijiweni. Yaani sijaona kama Matenga wana, pamoja na kwamba ni star Sinza, ila sisi tunachotaka akaze, anaendelee kukaza kutuhakikisha Sinza.
Mshikaji huwa anakuja ananyoa hapa. Yuko poa, anatupa company washikaji zake hapa na Sinza. Tunamkubali yani kifupi. Akimtani aendelee kuwa fresh kwa sababu yeye hana dharau, poa na nini, fresh yani.
Kiusanii wenyewe kwanza tunakuwa tunatosha kwa sababu ni mtu ambaye sisi wenyewe tunamuelewa. Umeona eh? Na tunamkubali sana. Kwa hiyo kitu kingine tunataka tuzidishe tu kwenye muziki.
Mimi ninachopenda kumshauri Mansuri kama star hapa kwetu Sinza, awe yani anashirikiana na vijana, kwa sababu katika vijana kuna changamoto nyingi hasa hapa mtaani ambayo yeye anazijua. Kuna kama vile wizi na mambo tofauti ambayo yanatokea. Kwa hiyo ingekuwa vizuri akishirikiana nao hasa katika vikundi, kwa sababu wenye vipaji wapo. Au sio? Kama wenye vipaji wapo, ashirikiane nao kuanzisha vipaji hapa na hapa, na akashauri akajua tufanye nini ili watu waweze kufikia malengo ambayo yeye amefikia.
Ni vizuri zaidi kama atakuwa na kikundi chetu kwa Mansuri, umeona vijana waweze kutushauri vitu vya maana, itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo sisi wenyewe tutakuwa tunapenda Kama tutakuwa na kikundi chetu pamoja na Mansuri akiwepo anatushauri vitu vya maana, itakuwa ni vizuri.
Labda tuunge foundation, si unajua kwa sababu ana jina kubwa, bado tukuze biashara saluni, labda tu advertise kwenye kimataifa na nini, tuweze kufanya kazi.
Umba rap kwenye beat na jidai. Hey new school, hii ni old school vibe like ODB, shimmy yeah, shimmy yeah, natambaa na besela mambo yi mambo wa. One for the money, two for the show. Amani kwa wanangu wa Agrey Kariakoo, bado nasababisha and I won't stop like BCC, home of original gun club.
Bana, asante sana kwa ambao unaifuatilia ENewz ya East Africa TV. Mimi naitwa Sam Misago. Pia TTCL kupitia Generation T Solved wanazidi kuongeza kizazi cha vijana ambao wanajitegemea na kufanya kazi zaidi ili kuendeleza maisha yao kupitia Generation T Solved. Endelea kutumia internet yenye kasi zaidi kutoka TTCL na hakikisha kwamba unapata sim card yako shilingi 3000 inakuja na GB 3 za internet, GB 5 za internet ambazo unazitumia ndani ya wiki nzima. Pia unaangalia TV kwenye simu yako au kwenye tab yako kirahisi zaidi kwa shilingi 800 kwa siku, shilingi 3000 kwa wiki na shilingi 8000 kwa mwezi mzima. TTCL Generation T Solved. Mimi naitwa Sam Misago, endelea kutuma picha zako kwa ajili ya Hala 5 zinaenda hewani muda huu. It's Hala 5 kupitia 0787633313.
Mambo vipi? Naitwa Ruby, unaangalia ENewz kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Gudi, basi freshi ni time ya Hala 5, sifanya kuongeza sauti ili sharos zako zifike bila chenga. Christina wa Makongo, Hala 5 kwa rafiki yangu kipenzi Judith wa Tegeta na Stulda akiwa Kimara. Keep watching ENewz. Naitwa Mfinanga, Hala 5 kwa dogo Ino Kitosi, amani kwake. Hello, I'm Rose Kisika, Hala 5 kwa rafiki zangu wote, pia nawaambia watazame ENewz.
ENewz.